Baada ya kukamatwa kwa shehena ya samaki katika kijiji cha Lubili kilichopo kata ya Mazinga wilayani Muleba, shehena iliyoelezwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Leo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Muleba amefika hapa katika eneo la Magalini na kukutana na wananchi jamii ya wavuvi, kikubwa ikiwa ni kuweka bayana msimamo wake wa kuwasimamisha watendaji watatu ambao wanahusishwa na sakata hilo.
Nimewasimamisha kazi hao walioko mbele yenu: afisa uvuvi wa kata ya Mazinga Bwana Emmanuel Mabau, kuanzia leo nimemsimamisha kazi, lakini pia mtendaji wa kata ya Mazinga Bwana Crispinus Mkyanuzi na yeye nimemsimamisha kazi. Mtendaji wa kijiji cha Lubili Bwana Medadi Karugendo nimemsimamisha. Leo hii tumewakamata pia wenyeviti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji cha Lubili na wa kitongoji cha Lubili, mwenyekiti wa BMU na katibu wa BMU kutokana na kujihusisha na suala hili la uvuvi haramu.
Nao baadhi ya wananchi wa eneo hili la Magalini wamezungumzia hatua hiyo ya kuwasimamisha watumishi wa serikali.
Nafikiri kwa kauli hii itatosheleza sana kwa kufunga uvuvi haramu, kwa sababu imeingia kwenye uongozi wa chini, kuanzia uongozi wa chini mpaka.
Kama viongozi watakuwa tayari, naamini uvuvi haramu utaisha. Mojawapo hata mimi nitaongea ukweli, kama uvuvi haramu utaonekana wazi hapa, mimi naye ndio wa kwanza nitakuwa natamka wazi.
Kusimamishwa kwa watumishi hao watatu ni hatua ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alilolitoa akiwa mkoani Kagera, ambapo aliagiza kuwachukulia hatua watendaji na wenyeviti wa maeneo ambayo vitendo vya uvuvi haramu vinaendelea, ikibidi hata diwani wa sehemu husika. Kutoka Magalini wilayani Muleba mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.